Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musafa aliongea juu ya hii technique huyu mzee nafanya hapa, lakini mimi sijui kwa nini watu wa nimeona kijana mmoja anajiita Master Technique ule wa Mombasa wa Kempo, na yeye pia nikimwona tekniki zake anafanya tekniki ambayo ni wrong. Kama huyu mzee wa taekwondo pia tekniki hii ameonyesha huyu dem, kuna pale weak point unapaa uguze ndio akuache mkono, si unaguza tu na nguvu hivi, kwa sababu kuna wale wametrain mkono imekuwa strong, na hii nguvu mwanamke anatumia kwa mwanaume iwezi make, kwa sababu Musafa pia alisema hiyo kitu, lakini naona jamaa anajiita siyo Master Technique wa Mombasa anasifu sana Musafa juu ya hii technique. First of all, huyu ni mtu wa taekwondo na taekwondo sijui kama wako na matechnique. Mimi najua taekwondo na katas, wako tu na makata, sijui kama wako na taekwondo technique. Sijui kama hii ni technique kwa taekwondo. Kama ni technique taekwondo sawa, lakini sasa mtu wa kempo anakuja kumtetea huyu jamaa aje? Huyu jamaa angejitetea kwa hii nini yake, hii technique. Huyu jamaa ndio alikuwa anafaa, huyu mwalimu ndio alikuwa anafaa amjibu Musafa, kwa sababu Musafa alimchallenge technique yake. Au kama ule anajiita Master Technique huyo wa Kempo huyo wa Mombasa, kwa nini anakuja anajibu Musafa na Musafa hajamdress yeye, Musafa amedress huyu? Hapa kuna makosa yeye pia, lakini wacha tuone technique, alafu wewe kama mtu wa karate kama mimi utoe opinion yako, mimi pia nitatoa opinion yangu.
Mbili hapa tuko na option mbili. Ya kwanza hii tunaweza block hapa na block hapa, tunatoa the same time. From here tunakuja hapa kidamba right then hapo tunatoka. Sawa sawa, nione nione. Yes. Good. Hiyo ni option number one. Number two, akikushika nishike na mkono yote mbili. Hii mkono naleta hapa, nashike mkono yangu then natolea hapo. From here nashika hapa then hapo. So from here nashika then yes, itakuwa rahisi sana. Let's assume amekushika na mkono yote mbili. Shika na mkono mbili. Hapa tuko na option mbili. Ya kwanza hii tunaweza block hapa na block hapa, tunatoa the same time. From here tunakuja hapa kidamba right then hapo tunatoka. Sawa sawa, nione nione. Yes. Good. Hiyo ni option number one. Number two, akikushika nishike na mkono yote mbili. Hii mkono naleta hapa, nashike mkono yangu then natolea hapo. From here nashika hapa then hapo. So from here nashika then yes, itakuwa rahisi sana. Let's assume
Aya, kulingana na technique number one amefanya, kulingana na technique number one bila amefanya, mimi kama mtu wa karate, kuna pale unagonga weak point kwa hiyo mkono ndio akuache, lakini si kitu akugonga gonga tu hivyo akuache. Kuna mahali unafaa ugonge akuache. Technique number one kama inawaka kwa karate yao kama watu wa taekwondo, sisemi kitu, sina neno. Technique number two inawaka. Technique number two inawaka. Lakini bila technique zote vile imefanya, sisi kama watu wa taekwondo hatuendi hizo long distance, si tunaenda direct kwa macho. Lakini all and all, mtu nafaa ajibu Musafa kwa sababu Musafa ndio amechallenge huyu jamaa. Huyu mzee ndio anafaa ajibu Musafa kulingana na hii technique, si watu wa karate yote, kwa sababu huyu mwalimu ako na reason kwa nini ameleta hiyo technique na inawakaje. So huyu mwalimu ndio anafaa ajibu Musafa huyu wa boxing, lakini hao watu wa karate mbona wanataka huyu jamaa, sielewi. Os.